Zaidi ya wakazi 7,000 wa kijiji cha Maserani Juu, kata ya Maserani, wilaya ya Monduli mkoani Arusha wanatarajia kuondokana na kero ya kutembea umbali mrefu kutafuta maji safi na wakati mwingine kushiriki pamoja na mifugo kutumia maji ya mabwawa baada ya halmashauri ya wilaya hiyo kukabidhi mradi wa maji safi kwa wananchi hao uliogharimu zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 500. Jamila Omar ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni katika hafla ya kupokea Mwenge wa Uhuru wilayani Monduli ukitokea wilaya ya Arusha mjini, ambapo kufunguliwa na kukabidhiwa kwa mradi huo kunatajwa kutekeleza kwa vitendo ahadi ya Rais Magufuli ya kumtua ndoo ya maji kila mwanamke mwenye shida ya maji, ambapo imeelezwa kuwa kwa muda mrefu wakazi wa kijiji hicho wamekuwa wakitumia muda mwingi kutafuta maji na wakati mwingine kutumia maji ya mabwawa ambayo si safi wala salama.
Kuweko kwa huduma ya maji katika kijiji cha Meserani Juu kutasaidia kupunguza adha kwa wananchi na hususan akina mama kutumia muda mwingi kufuata huduma ya maji mbali.
Miradi mitatu yenye thamani ya shilingi milioni 982,488,951 itafunguliwa. Miradi miwili yenye thamani ya shilingi milioni 497,722,511 itazinduliwa.
Ndio maana serikali yetu sasa imeamua kutoa fedha nyingi, bilioni 2 sio mchezo, fedha nyingi kweli kweli, ili kuweka katika wilaya yenu kuwasaidia wananchi kutatua kero hii ya maji.
Shiriki kuza uchumi wa viwanda kwa maendeleo ya nchi yetu ndiyo kauli mbiu ya mbio za Mwenge mwaka huu, ambapo ukiwa wilayani Monduli mwenge huo utakimbizwa kwa umbali wa kilomita 250 kwa muda wa saa 8 na dakika 20. Jamila Omar, Channel 10, Monduli, Arusha.